Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye marekebisho ya sheria mbalimbali. Na mimi nitajikita kwenye sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 sura ya 229 ambayo serikali inafanyia marekebisho. Kwanza nipongeze sana serikali kwa kuona umuhimu wa kusikiliza maoni ya wanahabari na wadau wa tasnia ya habari, lakini pia na Watanzania wote ambao walipigia makelele baadhi ya vifungu kwenye sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Kimsingi nakubaliana na maoni ya kamati kuhusiana na marekebisho yaliyofanywa, lakini pia nakubaliana pia naunga mkono taarifa ya mwanasheria mkuu wa serikali kuhusiana na sehemu ambazo wamesema wamezifanyia marekebisho. Na labda tu kwa kukazia, serikali kwa kuona umuhimu wa maoni ya watu wamefanya marekebisho kwenye vifungu 9 ambavyo vilikuwa vina utata, lakini kwenye vifungu hivi 9, vifungu vitatu ndio vifungu ambavyo tumeviona kwamba ni tangible na nitavielezea baadaye, lakini vifungu 6 vilivyobakia ni vifungu ambavyo vimezungumzia adhabu, na ni jambo zuri kwa serikali kuona kwamba kulikuwa kuna nia ya kupunguza adhabu katika makosa ambayo ya masuala ya tasnia ya habari kwa ujumla. Kwa hiyo vifungu 6 vyote vinahusiana na masuala ya kupunguza adhabu. Ni jambo zuri na tunawapongeza. Ni jambo zuri. Lakini vifungu vitatu pia na vyenyewe ni tangible na nitavielezea kwa sababu ya umuhimu wake, kwa sababu vilipigiwa makelele na serikali imesikia. Kuna kifungu cha 5 ambacho kimemuondolea mamlaka mkurugenzi wa idara ya huduma za habari, ambao kimsingi alikuwa anapewa mamlaka makubwa sana, kumuondolea mkurugenzi wa idara ya huduma za habari jukumu la kuratibu matangazo yote ya serikali, kuiwezesha serikali kuwa na uhuru wa kuchagua chombo cha habari ambacho tutashirikiana nao kuzingatia na ushindani wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tulipigia makelele kwa sababu lilikuwa linampa mamlaka makubwa. Lakini pia kifungu cha 64 pia kimefanyiwa marekebisho ambacho kimeondoa adhabu kwa wamiliki wa mitambo ya kuchapisha, kwa sababu kwa ukweli hawakuwa na mandate na hawana mamlaka, hawana uwezo wa moja kwa moja kuchagua nini kinachapishwa kwenye mitambo yao. Kwa hiyo ni jambo zuri na nafikiri hata watu ambao wanamiliki mitambo ya kuchapisha wamefurahi kwa hili. Lakini pia kifungu kingine ambacho kimefanyiwa marekebisho na serikali, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinalenga kuongeza wigo wa Watanzania wote wakiwemo wanahabari kutoa maoni, kwa sababu kuna makosa ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni makosa. Kwa hiyo imefuta adhabu kwenye mtu ambaye atachapisha taarifa ambayo ilikuwa inaonekana kwamba inaingilia uhuru usioweza uhuru usiozuilika wa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri, tunapongeza. Lakini naomba sasa nieleze mambo ambayo naona yameachwa ambayo pengine yalitakiwa yawepo katika marekebisho haya. Jambo la kwanza ambalo limeachwa na jambo kwa kweli la msingi kwa ajili ya kurekebisha na kuweka mazingira mazuri kwa watu wetu wa tasnia ya habari kwa ujumla. Jambo moja ambalo halijaguswa kabisa ni kuhusiana na leseni. Sheria mpaka sasa hivi ambavyo ilivyo inataka kila mwaka wamiliki wa magazeti wasajili leseni kila mwaka, annual licensing ya magazeti, kitu ambacho kinazuia hao ambao ni waandishi wa habari kufanya kazi zao wakiwa wana confidence, kama kinaondolea confidence. Kwa kifungu cha 5E, 8 na 9 vyote vinalazimisha wamiliki wa magazeti kusajili kila mwaka. Sasa maoni yangu ni kwa nini sasa badala kwanza tuondoe neno licensing, badala yake turekebishe, tulibadilishe na registration. Kwa hiyo tuwe na usajili ambao tunaweza tukakubaliana hata kama ni 5 years, hata kama ni 10 years. Lakini watu watajiwe gharama ya kusajili magazeti ili wasajili magazeti wapate uhuru wa kufanya kazi zao za uandishi kwenye magazeti kwa muda ambao wanajua wameshafanya usajili, serikali inajua. Lakini hivi kila mwaka mwandishi anatakiwa mmiliki wa magazeti anatakiwa akasajili. Kwanza hapo kuna gharama, kuna implication ya cost hapo kila mwaka anaposajili analipa. Lakini pia hii ni sehemu mojawapo ambayo sisi tunaamini kwamba inaweza ikasababisha watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wataonekana wana ukali ukali fulani wakaondolewa, wakawa phased out. Kwa hiyo ni kama ni technique fulani ambayo kiukweli tunashauri muone namna gani, kwa sababu kiukweli magazeti yatapungua, kwa sababu wangapi watacomply na hiyo, na mnajua kwamba ni vijana wengi sana wamejiajiri kwenye vyombo hivi ikiwemo magazeti.
Watu wana kolamu zao wanaandika, watu wanamiliki, ni biashara, na kimsingi tunahitaji Watanzania waweze kumiliki uchumi. Hii ni sehemu mojawapo ya income za watu, na nafikiri kuna haja ya kuangalia kwa sababu hatuviziani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka, jambo lingine ambalo limeachwa, mamlaka ya waziri kuzuia machapisho kutoka nje. Nchi yetu ni nchi huru kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo sioni kama ni busara kuzuia machapisho mengine kwenye lengo la kujifunza, yenye lengo la kujifunza, kwa sababu ni ministerial capacity ambayo waziri amepewa kuzuia machapisho kutoka nje. Kwa hiyo sioni kama ni busara sana. Nafikiri pia kitu kingine ambacho tukiangalie, ni shauri sana wakiangalie pamoja na hiki. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, neno hii tunasema ni kuondoa ukomo, waondoe ukomo wa adhabu, kwa sababu sasa hivi ilivyo ni kwamba zile vipengele sita vilivyofanyiwa marekebisho vyote vimetaja adhabu juu na chini, lakini ni bora sana. Kuna kifungu kimoja kimeandikwa vizuri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na shauri, kwa sababu mwenendo wa kesi ni tofauti na sisi tunavyozungumza. Ukimwekea mtoa hukumu kwenye sheria kwamba anatakiwa atoe hukumu kwa kosa hilo kwa kutaja faini, lakini pia ukamwekea kifungo kisichopungua miaka 3 na kisichozidi miaka 5. Wakati mwingine mwenendo wa kesi unaweza kufanya ukaona kwamba ile kosa sio la miaka 3, lakini sheria inamlazimisha mtoa hukumu ahukumu minimum 3 years. Kwa hiyo nashauri badala ya kusema minimum 3 years na maximum, ni bora ikatajwa maximum au ikatajwa kama ilivyotajwa kwenye kifungu hiki hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, nakisoma. Kifungu cha 63(1) na kinukuu kwa Kiingereza kama kilivyoandikwa, na nashauri kwa sababu kipo kwenye sheria hii na serikali ndio imekiandika, nashauri vifungu vyote vinavyohusu adhabu viandikwe hivi: commits an offense and upon conviction shall be liable to fine of 3 million shillings or 5 million shillings and imprisonment of 5 years or 2 years or both. Hakuna minimum, hakuna maximum. Nashauri vifungu vingine vyote vinavyofanana na hivi vyenye adhabu viandikwe hivi. Hii inatoa uhuru wa mwendesha anayetoa hukumu, kwa sababu sio lazima, kwa sababu sheria nyingine zimeandikwa hivi na hii iandikwe hivi, kwa sababu tunaweza tukachagua namna bora ya kuandika sheria nyingine ambazo ni zikawa nzuri, sio lazima tufuate vya zamani. Na kwa sababu hii hiki kifungu ni cha kwenye sheria hii hii. Sasa kwa nini vifungu vingine vyote vilivyotaja adhabu ambavyo nilivyoorodhesha hapa, vifungu vyote ambavyo vimetaja adhabu vingeandikwa hivi, ingekuwa na picha nzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho kimeachwa, kimeandikwa bado kipo humu na hakijajadiliwa, sio katika amendment. Defamation kwenye sheria hii, kashfa, bado ni kosa la jinai, kitu ambacho ni kinyume kabisa na viwango vya kimataifa vya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 35 na 36 kwenye sheria hii ya huduma za habari inaeleza kashfa kama kosa la jinai, na nashauri kiangaliwe upya, kipitiwe, kwa sababu kwanza kiondolewe, kwa sababu internationally kashfa ama defamation sio kosa la jinai, ni madai kama madai mengine ambayo tutaenda tubato mahakamani huko wapi, lakini sio kosa la jinai. Na kwa sababu ya tasnia hii ya habari, hili jambo ni pana sana kwa upana wake, tunaweza tusilizungumze hapa, kwa sababu wakati mwingine kitu ambacho ni ukweli kinaweza kuchukuliwa kama ni kashfa kwa sababu mwandishi wa habari ameandika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, vingine tuendelea kushauri, lakini kimsingi niwapongeze sana serikali kwa kuona umuhimu wa kufanya amendment, japo kuna vitu wameviacha.
Asante, asante.